Jioni. Kwa taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari hii leo ni kwamba kesi zote zinazomkabili mwanabiashara Jimi Wanjigi zimefutiliwa mbali na mahakama kuu. Hii ni baada ya Wanjigi kukamatwa na mke wake Irene Nzisa hapo jana. Hata hivyo, Wanjigi amesema kuwa anapanga kuifungulia kesi idara ya upelelezi wa jinai DCI kwa kumtia mbaroni hata baada ya korti kutoa amri ya kuzuia kukamatwa kwake. Ni taarifa iliyoandaliwa na Ngina Kirori na kutiwa sauti na Gertrude Burgay.
Baada ya kulala katika kituo cha polisi cha Kamkunji usiku wa jana, mwanabiashara Jimi Wanjigi aliwasilishwa mbele ya Jaji Ochoi leo kujibu mashtaka 6 ya ulaghai. Lakini Wanjigi ambaye aliwakilishwa na mawakili wake aliwashutumu mwendesha mashtaka ya umma DPP na DCI kwa kumtia mbaroni kinyume cha agizo la koti.
In working systems, that letter by Mr. Kinoti, at the time when he wrote it, he was a convict of the law, didn't have any authority to even perform the functions of a police officer.
Hata hivyo, wakili wa DPP Evelyn Onunga alikana kuwa alipokea agizo hilo jana jioni.
Have no choice. We are going to do an assessment and sue because they got the court order and they themselves are just pretending.
Wanjigi anakadiria kuwa uharibifu uliofanyika katika ofisi yake ni wa shilingi milioni 10. Jaji Ochoi baadaye aliondoa hati ya kukamatwa kwa Wanjigi na kufutilia mbali kesi zote zilizomkabili yeye na mkewe Nzisa. Hayo yakiendelea, wafuasi wa Wanjigi walivurugana na polisi nje ya mahakama. Wanjigi amekuwa akikwaruzana na mkuu wa DCI George Kinoti kiasi cha kortini kutoa agizo la kukamatwa kwa Kinoti baada ya kukataa kurudisha bunduki zilizomilikiwa na Wanjigi alipovamiwa nyumba yake mwaka 2017.
My client is not a director, is not a shareholder, is not a participant in any of the transactions or the proceedings in the ELC case. He is nowhere. He is not associated with that case and he has no claim to that land.
Wanjigi anayewania urais na tiketi ya chama cha ODM anadai kuwa huu ni uvamizi uliopangwa na kuwa hata banduka kwenye kinyang'anyiro cha urais.